Naitwa Reverend John Kamau, niko pale Karate, Kinamba na Highland Victory World Outreach, na ninataka ufungue pamoja nami kitabu cha Deuteronomy chapter 2 and verse 1. Nitasoma mpaka verse 3 and verse 7. Leo nataka kunena juu ya transformative thinking. Transformative thinking. Amen. Then we turned and journeyed into the wilderness of the way of the Red Sea, as the Lord spoke to me, and we skirted Mount Seir for many days. And the Lord spoke to me, saying, "You have skirted this mountain long enough, turn northward. For the Lord your God has blessed you in all the work of your hand. He knows you are trudging through this great wilderness. These 40 years, the Lord your God has been with you. You have lacked nothing." Twende kwa verse, okay, yeah. Ni hapo. Bwana Yesu atukuzwe. Transformative thinking. Mwaka huu ni mwaka wetu wa divine speed, a season of possibility. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo ambayo kama hatufanyi tutasema tu ni mwaka wetu, lakini utabaki vile ulivyokuwa mwaka jana. Na ninaponena about transformative thinking, nataka unielewe vizuri, sababu sitachukua muda mrefu, na ninajua tukitoka hapa tutakuwa watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Mungu alikuwa na huduma ya kuwatoa watu wake kutoka Misri kwenda Canaan. Na huu mradi wa Mungu alikuwa ameunena miaka mingi mbeleni. Kwa hivyo alikuwa amekusudia ya kwamba watakapoingia katika utumwa baada ya miaka 400 atakuja kuwakomboa ili aweze kuwapeleka katika nchi ya Kanani, nchi ya ahadi. Na wakati ulichelewa, kukawa na kucheleweshwa kwa miaka 30. Hii ni vile ambavyo mtu anaweza kuwa na delay hata kama Mungu amesema atatenda, it is not automatic. Lazima kuna kitu wewe mwenyewe unafaa kufanya katika jina la Yesu. Hebu uliza jirani, ni nini Mungu alikuahidia? Amen. Hata kama ameahidi, kuna kitu ambacho unastahili kufanya ili maisha yako iweze kualign na the promise of God katika maisha yako. Walikaa miaka 30 mingine na miaka 30 ya kucheleweshwa, hiyo ni miaka mingi sana. Amen. Unajua maisha ambayo tumepewa in a package of years. Hello? Ni kwa miaka. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo kwa hii package ya miaka, kama utapoteza 30 years na labda lifespan yako huenda labda ilikuwa 60 or 70 or 100, kuna miaka mingi ambayo umepoteza. Hebu fikiria huyu mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa for 38 years akiwa tu pale. Kama miaka yake ilikuwa 70, tayari miaka 38 hiyo imepotelea mbali. Kwa sababu maisha ambayo tumepewa in a package of years. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba hatutashereweshwa as we head to our destiny. Kwa jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na delay kama utakuwa na that transformative thinking katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Mungu alipoanza kuwatoa, kuwakomboa, wa kuwaelekeza katika nchi ya ambayo Mungu alimwahidia Ibrahimu, Mungu alikuwa na kusudi ya kwamba watafika. Ni nini ambacho kiliwasababisha Wasifike, isipokuwa Joshua and Caleb. Wengine na wale ambao walizaliwa jangwani, ambao walikuwa ni watoto, wengine hawakufika. Je, shida ilikuwa ni Mungu ama ni wanadamu? Unafikiria namna gani? Hebu uliza jirani, unaonaje? Halo? Mimi najua Mungu hakukuwa na shida. Shida ilikuwa katika wanadamu. Ingawaje tumeahidiwa vitu nyingi katika ufalme, na kuna mahali Mungu anataka kutupeleka, Mungu hana shida. Kazi amekamilisha, lakini shida iko hapa. Walipotoka Misri kuelekea Kanani, shida si kwamba hawakutoka. Waliondoka physically, walihama. Lakini ndani yao Misri bado ilikuwa ndani yao. Ni jambo moja mtu kuhama Misri, ni jambo lingine Misri kuhama ndani ya mtu. Bwana Yesu atukuzwe. Na hii ndio maana Biblia inasema tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu, ili tuweze kujua mapenzi yaliyo makamilifu aliyo nayo Mungu wetu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Hebu pigia Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Mungu akawaambia wana wa Israeli, mmezunguka katika mlima huu miaka mingi sana. Maisha ya watu wengine imekuwa stagnant. Mwaka unakuja. Tunapovuka mwaka tunarukaruka na kusema this is my year, ni mwaka wangu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kweli hatukatai, kila mtu anakiri ya kwamba ni mwaka wake. Na ukimuuliza ni wa kufanya nini hata hajui. Lakini anarukaruka kusema this is my year of advancement, ya kupokea baraka za Mungu. Lakini unakuja kuona ya kwamba mwaka unakuja na unaondoka, unabaki kuwa vile ambavyo ulikuwa. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Lakini ukinitegea sikio hili neno ambalo Mungu amenitia katika moyo wangu, kuna kitu kitabadilika katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Tumebaki kuzunguka. Watu wengine wamebaki kuzunguka kwa sababu shida si kwamba hawaonekani wanaenda. They are only making a motion but not making any progress. Mimi nawaombea na ninajiombea ya kwamba we are going to make a progress katika maisha haya. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu akasema ya kwamba hakuna mtu ambaye anatengeneza, anaweka divai kwa kiriba kikuu. Amen. Ukiweka divai kwa kiriba kikuu ama kwa mfuko ambao umezeeka, hiyo divai itamwagika. Mwaka huu bado ni mpya. Halo? Hatutaki tuingie na hayo mawazo ya zamani, lazima tugeuzwe katika mawazo yetu katika jina la Yesu. Wangapi wanataka advancement in any area of your life? Hata mimi ninataka. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Tulipokuwa shule tulisomeshwa about metamorphosis or transformation, na tukaambiwa kipepeo, the butterfly. Eh? Si mnakumbuka hiyo kaswali na haikuwa inakosa kwa mtihani? Inatoka kwa egg, inaenda kwa pupa, ama inaenda caterpillar, inaenda pupa, inaenda adult. Bwana Yesu atukuzwe. Wangapi wanakumbuka? Na hiyo ilikuwa inanisumbua sana. Bwana Yesu atukuzwe. Hello. Unaona mtu anaweza kuwa anazunguka, eh? Bado ana make motion, lakini anafanya motion akiwa egg stage. Anazunguka, mwaka wa kwanza ni egg. Wa pili, wewe unaweza fikiria anasonga, lakini bado anazunguka akiwa egg. Ambia jirani yako sasa tunasonga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Unastahili kutoka mahali pale uende the next stage. Amen. Unajua hii ya kwanza ambayo ni egg, caterpillar na pupa ndio ifike adult, haina sura mzuri. Hello. Lakini ikifika Ifanyike adult, ikuwe butterfly, kila mtu anataka kuangalia hiyo kipepeo sababu iko na rangi nzuri. It is looking nice. Hapo ni mahali ambapo umefika kwa hatima yako, mahali Mungu alikuwa akikupeleka. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima tubadilike, tuanze kufanya mageuzi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama kuna kanisa litakuwa, lazima kuna mchungaji atafanya kitu ambacho hakukifanya mbeleni. Halo. Najua utanielewa tunapoendelea katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Causes of stagnation. Kwa nini watu wanakaa mahali pamoja? Hawasongi. Hawa Waisraeli wamezunguka sana. Wanazunguka. Kama ungewauliza wangekuambia wanaelekea Canaan. Na huwa inasemekana, wasomi wanasema, wengine wanasema Canaan, from Egypt to Canaan ungetembea kwa siku 11, na wengine wanasema ni 40. Bwana Yesu atukuzwe. Kama ni hivyo, wamesonga, wametembea for 40 years. Safari ambayo mtu angeenda labda kwa 40 days. Kwa hivyo mwaka mmoja ulisimamia 1 year. Unaweza kuona hiyo ni hasara ya aina gani? Bwana Yesu atukuzwe. Halo. Bwana Yesu ainuliwe. Vile mnaniona hapa nikiwa mzee hivyo, eh? Nafikiria nimepita 40 na miaka kidogo. Eh? Nimepita 40 na only 11 years. Hebu fikiria tangu mzee kama huyu azaliwe, watu bado wanafanya nini? Mungu ni mwema, viatu havikuisha, mavazi haikuraruka, lakini kama hakuna any progress you are making, unamaliza tu viatu bure. Kutembea, kutembea, unatembea, unatembea na hakuna any progress. Ombi langu ni kwamba mwaka huu ambao Bwana ametupa, tutaingia tukiwa na that transformative thinking ili kupate kuwa na mabadiliko na matunda mengi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Causes. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Number one, many people don't see beyond the egg stage. Watu wengi hawaoni kupita ama kuzidi the egg stage. Egg stage ni mahali ambapo labda uko. Na unajua Biblia inasema Mungu anatutoa utukufu hadi utukufu. Amen. From glory, from faith to faith. Lakini kama haujui, kama hauoni your next level, kama hauwezi kuiona, hauwezi kuipata. Bwana Yesu atukuzwe. Hauwezi kufanya nini? Unajua kuna watu wanasema sipati picha. Kama haupati picha, then hakuna kitu unaweza kupata katika maisha yako. Ambia jirani yako, kuwa na picha ya your next level. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu ambao hawaoni the next stage, the next level. They are comfortable where they are. Wako comfortable. Hata hawafikiria kwamba kuna jambo jingine jipya. Bwana Yesu ainuliwe. Ni ombi langu ya kwamba tutaanza kuona. Na hii ndio maana Paul akawaombea Waefeso, kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18, ya kwamba macho yao, macho ya mioyo yao itiwe nuru, waweze kuona jinsi tumaini lao lilivyokuwa na utajiri na utukufu mkuu. The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling, what are the riches of glory of his inheritance in saints. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba ya kwamba macho yetu itafunguka. Macho ya, hebu guza yako hapa. Hapa kuna kuwa na macho Bwana. Hii ndio inaona mambo. Unajua we go by faith. We don't go by sight. Lakini tunaona kwa macho ya ndani. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah.
Kama hauoni, kama ni mgonjwa na hauoni ukipona, huwezi kupona. You have to see it inside of you. Lazima uone. Bwana Yesu atukuzwe. Halo. Lazima uanze kuiona ndio iweze kutendeka katika jina la Yesu. Macho yako ifunguke. Macho ya ndani ifunguke, uanze kuona jinsi tumaini hili lilivyo na utajiri na utukufu mkuu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Unajua kama macho haioni, kama macho haioni haioni. Na hakuna kitu kigumu kama kuelezea mtu ambaye haoni kwa macho ya nje, unajaribu kumwambia this is color blue. Je, uta explain namna gani ndio ajue hiyo ni color white? Mtu ambaye haoni. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu uliza jirani yako, unajiona wapi miaka 5 inakuja? Where do you see yourself? Eh? Bwana Yesu atukuzwe. Unaona kanisa lako likiwa wapi miaka 5 ambayo inakuja? Kama haupati picha, basi hakuna kitu utaona. Wacha hiyo picha ianze kuumbika ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Mahali umekaa ni mahali pamoja. Wangapi wanahisi ya kwamba wanahitaji kusonga? Wangapi wanahisi ya kwamba wanahitaji kusonga? Isipokuwa watu watano ninaona, wengine wote wanataka kusonga. Hebu nione ni wangapi wanataka kusonga. From glory to glory. Mimi natamani ya kwamba nitatoka mahali niko because I'm seeing my next level. Hebu uliza jirani yako, can you see it? Sijui kama unaiona. Bwana Yesu atukuzwe. Kama unaiweza kuiona, unaweza kuipata. Hallelujah. Unajua mambo ya Mungu, amen, tunaiona in the realm of the spirit. Unajiona ukiwa umepona. Unajiona ukiwa na kile ambacho unahitaji. Unajiona ukiwa mahali ambapo umetamani sana kufika. Bwana Yesu atukuzwe. Ukianza kujiona ukiwa mahali unataka, lugha yako inabadilika. Your language changes. Because unaanza kuongea the language of your new level, of your next level. Ene muranyita? Hauwezi kuongea kama mtu ambaye, halo, Bwana Yesu atukuzwe. Huwa ninaona mama akiwa mjamzito, halo, language yake inabadilika. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu anatarajia. Ukimkuta kwa laini ya clinic, wanaulizana, wewe utapata mtoto siku gani? Hiyo ndio language. Language inabadilika ya kuuliza ile mawe mahiga maria turiaga ri matigarĩire kona ĩrĩkũ? Ile mawe huwa tunakula imebaki pona gani? Ni gani tamu? Bwana Yesu ainuliwe. Halo? Halo? Namna ya kufanya mambo inabadilika kwa sababu sasa kuna kitu amengojea. Mimi ninaomba ya kwamba ukianza kuona your next level, anza kuongea the language of that level kwa jina la Yesu Kristo. Hey! Si huwezi kuongea kama mtu wa kawaida kama unaangalia unajiona in that next level. Language inabadilika. Vile ambavyo unafanya mambo inabadilika kwa sababu wewe hauko hapa. Unajua we go by faith. Sasa unaanza kuongea language ya that level. Unaweza kushangaa mtu anatoka mkutano wa maombi. Tulitoka kwa maombi ya 21 days of prayer and fasting. Na baada ya kutoka kwa maombi, unasikia mtu akiongea kama bado ile shida aliombea bado iko. Hey. After 21 days of prayer and fasting, bado unaongea the language ya wakati ulikuwa na matatizo na shida. Ambia jirani yako lazima language ibadilike. Kwa sababu tunajiona kwa our next level kwa jina la Yesu Kristo. Number 2, causes za stagnation, za kukaa mahali pamoja na kuzunguka zunguka. Number 2 is fear of doing new things. Uoga wa kufanya mambo mapya. Hapa ndio watu wengi tuko na shida. Bwana Yesu atukuzwe. Hata mimi nilipoambiwa nitawekwa hii, nilikuwa nina bargain, si niruhusu nitumie hii. Kisha baadaye nikafikiria, amen, ninahubiri about transformative thinking. Kwa hivyo lazima nikubali mambo mapya kwa jina la Yesu Kristo. I have to embrace new things. Lazima nikumbatie mambo mapya. Unajua kwetu tumezoea ile ya hii. Na mwenye ameniweka nikamwambia leo ninahubiri kama komanda. Bwana Yesu atukuzwe. Hey, so sweet kuhubiri na microphone kama hii ambayo mikono haina mashida. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako usiogope kufanya mambo mapya. Hapa ndio watu wengi wako na shida. Unajua watu wengi wanajua kuresist change. Resistance ya change inakuanga sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kila mtu aliposikia mchungaji Jeffrey anaoa, kulikuwa na sasa ninaona tunazifanya hivi, tunaziondoa kwa jina la Yesu Kristo. We have to embrace change. Hey, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Nilikuja kujua, unaona hata kwa nyumba kubadilisha hata kitanda mahali mumezoea iletwe pande hii ingine, hiyo ni jambo ambalo linaweza fanya mkasirikiane na mama wiki tatu, hamuongeleshani. Gitanda tu. Bwana Yesu atukuzwe. Hello. Hiyo ni jambo mtadiscuss mwaka uishe. Babe, nilikuwa nafikiria hii kitanda tubadilishe ikae pande hii. Unajua mtu amezoea akitaka kuwakisha stima ni hata kama amelala. Bed switch iko pande hii. Hello. Sasa kubadilisha mkono ikuje pande hii, hapo ndio kunakuwa na shida. Wengi wanataka wakae mahali pamoja miaka nenda miaka rudi. Wacha nikwambie, kama hautafanya jambo jipya, don't expect that new level. Kama haufanyi kitu kingine kipya. Hey, wangapi wanataka vitu vipya? Bwana Yesu atukuzwe. Hey, kuna watu wanaogopa mabadiliko. Wanataka kufanya mambo the same way, the same time. Na una expect a change in results. Haiwezekani. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini watu wanaogopa kufanya mambo mapya? Ni kwa sababu wanaogopa sana challenge ya kufanya jambo jipya. Nimeona hata waimbaji wengi, si hapa hapa Mkombere sana, hawataki kuimba wimbo mpya, wanataka tu kuimba wenye wamezoea nigetha matikacie. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kama kutakuwa na matokeo mengine mapya, lazima kuwe na jambo jipya litafanyika katika jina la Yesu. Wangapi wanataka pesa mpya katika maisha yao? Yaani another river. Karuwe kage, yani mto mwingine ambao utaweka kwa kitu kwa mfuko wako. Halo, wangapi kama hawa? Mimi ni mmoja wao. Unajua mto mmoja ikikauka, Bwana Yesu atukuzwe. Mto mmoja ukikauka, unakuwa na shida sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kama hauwezi kufanya kitu kipya, hauwezi kutarajia shilingi ingine mpya kwa mfuko. That is the bitter truth. Kama unakubaliana na mimi, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umeshauti na kusema this is my year of advancement, nipokee kile ambacho sijawahi kupokea. Lazima ufanye kitu kingine kipya. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Kwa nini watu hawataki change? Ni kwa sababu wanataka kukaa in their comfort zones. Hawataki any challenge. Wanataka tu kufanya vile ambavyo wamezoea.
Ninaomba ya kwamba lazima tujue ya kwamba hata Mungu wetu ni Mungu wa mambo mapya. Hey. Mungu wetu ni Mungu wa mambo, sema mambo mapya. Anasema, behold, I'm doing a new thing. I'm doing a new thing. Ninafanya jambo. Sijui kama unajua hata mtu akiwa na nguo mpya, hata inasaidia sana kuinua confidence. Especially wa mama. Mama akiwa na nguo mpya, hello, na nywele mzuri, anafanya hivi, anafanya hivi. Confidence ni kama inainuka. Nega na mendete nguo njerũ. Nega na mende, wangapi wanapenda nguo mpya? Fanya hivi. Hata mimi ninapenda. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini? Kwa nini tunapenda? Sababu nguo mpya ni mzuri. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Na Mungu wetu ni Mungu wa mambo mapya. Naomba katika maisha yako kuwe na mambo mengine mapya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Jambo la tatu, maana nakimbia. Number 3, not having a mental transformation. Kwa sababu ya kukosa kugeuzwa kwa nia, kwa mawazo. Mawazo ya zamani italeta matokeo ya zamani. Mawazo mapya ina attract new things. Amen. Unajua tulipookolewa lazima tunastahili kugeuzwa kwa mawazo yetu ili tupokee the mind of Christ. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Tukigeuzwa katika nia zetu, tugeuzwa kwa nia zetu, tutaanza kuona vizuri. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Romans chapter 12 verse 2. Tunapowekewa, you cannot think like everybody else and expect to be ahead. Lazima ufikirie kwa njia nyingine katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Niwaambie kitu ambacho napendea kanisa letu hili Naivasha. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Hawafanyi mambo vile watu wengine wote wanafanya. They unique. Hii church yetu na vision yetu ni unique. Hello. Hii ndio church ya kwanza kuona wanafanya crusade ya kuruka mwaka usiku pale. Na mimi nikiona hii, it is allowed, copy and paste. Hello? Copy and paste is, it is allowed. Bwana Yesu atukuzwe. Hello? Na maisha haya si lazima uende shule uanze kusoma. Unaangalia, unasoma. Unaona mimi nataka hiyo level, lazima nifanye jambo jipya. Nilipoona wanaifanyia pale kwa stage na watu wanakuja, nikasema hii sio ile huwa inasemekana don't try this at home. Nikasema kule kwetu tunaifanyia nje. Hey. Hata Paulo alisema yale umesikia kwangu wakabidhi wazee walio waaminifu ambao pia watawafundisha na wengine. Kitu ukisikia kwa baba yetu, amen, ukikiona kwa Mother Church, amen, copy and paste is allowed. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Tulipoifanya kwetu, watu walikuwa wanauliza na baridi tutafanyana nayo namna gani? Kulikuwa na maswali. Unajua watu wana resist change. Hawataki mambo mapya. Na hii ndio tunasumbuania na washirika na viongozi ambao imani yao ni kidogo. Hebu imagine wewe mawazo yako ni transformative, lakini viongozi wako wako wapi? Unajua utajibu maswali mingi sana na ingine haina majibu. Nikaulizwa baridi tutafanyana nayo namna gani? Swali la pili, na kukinyesha je? Unajua unaulizwa mpaka maswali ya Mungu.
Yaani unaulizwa maswali. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo kwa baridi nikasema nitawatengenezea a bonfire. Murekeshaga mugiotaga mwaki. Hey. Bwana asifiwe. Na kweli tukatengeneza mamioto. Amen. Wakauliza na kukinyesha? Nikawaambia nitawatafutia hema. Hey. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana inuliwe. Na kwa mara ya kwanza tulienda pale kukiwa na mvua na matope. Bado walikuwa wananipigia simu, bado tunaenda pale nje. Nikawaambia kwani imebadilika? Bado tunaenda wapi? Nje. Bwana atukuzwe. Wacha mkutano uwe mkubwa. Hebu fikiria, na kwetu ni kijijini, tukawa na kesha ya watu more than 2000. 2000. He. Baadaye nisikia wachungaji wa kwetu walikuwa wanasema Kairoero hingeirwo ku rutiraikũrũkia maĩ. Yaani hakuna watu wana stream kuingia kwa kesha zao. Hata kama sio hiyo ilikuwa malengo, lakini walikuwa wanauliza Kaikaroe kauka. Hawakujua ya kwamba kuna a transformative thinker ako mahali hataki kufanya mambo ya kawaida. Na niliona mahali. Bwana Yesu atukuzwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu ainuliwe. Unafikiria nilifurahi namna gani kuuliza wangapi wanataka kuokoka? Ninaona mikono all over, nikasema hii sasa ndio crusade mzuri. Hey. Bwana Yesu atukuzwe. Kama tungeogopa mvua, kama tungeogopa baridi, hatungepata the new results that we were targeting. Lazima ufanye kitu kingine kipya. Come out of that comfort zone kama unatarajia jambo jingine jipya. Wangapi wanataka the next level? Umezunguka mlima huu sana. Geukia jirani yako mwambie umezunguka miaka mingapi? Hii mlima umezunguka. Watu naona kama unaenda, lakini you are only making a motion, you are not making any progress. Sema mwaka huu I'm making a progress. Watu ambao wanaogopa change. Amen. Na wana resist kila kitu. Unajua hakuna kitu kibaya kama mume ambaye ana resist change mpaka kwa ndoa. Ama mke ambaye ana resist change. Bwana Yesu atukuzwe. Akiambiwa tutaanza kukuraga saa 2, anauliza kwa nini na tumezoea saa 5? Si at least ajaribu aone wakikula saa 2 ni nini huwa inatokea. Wamama wengine wanatakaga kutoroka sababu kumekuwa na shida ya pesa. Na siku hizi wasichana wanasema sitaki kuolewa na mtu hana kitu. Nami huwa nawauliza wewe uko na nini? Isipokuwa hiyo figure 8, nini ingine uko nayo? Nini ingine mtu ako nayo? Anasema anataka kuolewa na kijana mwenye ako na gari. Na mimi namuuliza wapi yako? Ndio tukisikuwe biri. Wamama wenye wako kwa ndoa, wengi wanatoka katika ndoa zao kwa sababu hakuna mũndũ nĩ athiĩ ohore mĩkondoro. Geukia mama aliye karibu na wewe mwambie wamama wafungue magodoro na ikombe cia ngurubu na ngũkũ ĩna tũcui. Unamkuta kwa stage. Ukimuuliza unaenda wapi, anasema ninaenda kwe huyo mtu niliona hatusaidiani. Kwa nini? Ni shida tu. Shida ya, unajua ni kwa sababu shida inaanza wapi? Shida iko hapa. Na huwa ninasema shida ya pesa haiko hapa. Inakuwaga wapi? Hebu gusa hapa. Inakuwaga hapa. Wangapi wana confirm hivyo? Bwana Yesu atukuzwe. Poverty haikuwagi kukosa pesa. Poverty inakuwaga kwa lazima kwanza mtu ageuzwe. Sisemi mtu ambaye hana kitu. Unajua huwa ninasema hivi, sina shilingi 10 kwa mfuko, mimi ni tajiri. Sababu sikui tajiri kwa kile ambacho niko nacho. I am a rich person by nature.
By birth. Hey. Ha, nĩ ndĩ na mamilionea na mabilionea, tanjĩkai ũguo. Mabilionea na mamilionea. Unajua kwa nini? Bwana Yesu atukuzwe. Mvua, tumeanza msimu wa mvua. Mniambie, mvua, maji yakianza mvua ikianza kunyesha, ni wapi kutajaa maji kwanza? Ni chini ama ni juu? Ni mĩkuri-inĩ kana nĩ irĩma-inĩ? Ni mĩkuri. Kama maji inajua mahali inastahili kuenda, pesa zinajua mahali zinastahili kuenda. Mnanielewa? Kabla ziende milimani kwa watu ambao wanajiita masikini, kwanza zinaenda kwa matajiri ambao wanajijua hawa ni akina nani katika jina la Yesu. Hawezi kuhubiriwa injili na ukuwe masikini. Na masikini sijasema ni kukosa pesa. It is an attitude. It's an attitude. Na lazima ifanye nini? Tugeuzwe kwa kufanywa upya, uanze kujiona vile Mungu anavyokuona. Hebu fikiria mtoto wa rais ambaye anasema mimi ni maskini. Ni maskini. Sisi kama baba yetu ni Mungu ambaye ameown vitu vyote. Hebu nione watoto wa Mungu ambao ni warithi pamoja na Kristo. Amen. Kwa huu ufalme, amen, hakuna maskini. Amen. Kwa nini? Sababu tunaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba alifanyika masikini tuwe matajiri. Kwa hivyo kwa kuzaliwa tu upya kuingia katika ufalme, mimi sio maskini tena. Wacha nione watu ambao sio maskini hapa. Na nilisema na nitarudia kwetu, nilisema mkutano ukiitwa na chief ama MP aseme maskini wote wakuje Thursday wachukue maharagwe na anoe, mimi siwezi kwenda hata kama ninalala njaa, kwa sababu huo sio mkutano wangu. Mimi sio masikini. Wacha nione matajiri wote kwa jina, sema mimi ni tajiri. I have all that I need in Christ. Amen. Tumaini hili liko na utajiri na utukufu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Number 4, nakimbia haraka. Measuring on what you don't have, not knowing what you have. Yani mtu tu anaangalia kile hana. Kwa nini mtu anakaa mahali pamoja? Ni kwa sababu ya kuangalia kile hana. Hataki kujua ni nini ako nacho. Na hapa ninasema hakuna mtu hana kitu. Bwana Yesu atukuzwe. Elijah alitumwa kwa mama wa Zarephath. Kwa mama mjane. Kama kwa mama mjane, Mungu alituma nabii wake na akasema amemwamuru amlishe. Mama akasema sina vitu nyingi. Kile ambacho alikuwa nacho ndicho kilimletea kile ambacho hakuwa nacho. Amen. Hebu uliza jirani yako, what do you have? Unajua hata Musa aliulizwa ni nini uko nacho? Akasema sina kitu, ni mti huu tu. Kila mtu aliye mahali hapa ana kitu. Biblia inasema kipawa cha mtu kinamfanyia njia, anainuka, anakaa na wakuu. Hey. Unafikiria hapa huwezi kusimama bila kitu? Hapa ugikate haha. Mbele ya wakuu, unajua nyinyi ni wakuu. Ambia jirani yako, pasa anasema juu yako, wewe ndiye mkuu. Mbele ya watu wakubwa huwezi kusimama bure. Lazima usimame na kitu. Nimefurahia vile msichana amedansi hapa. Hapa huwezi kukuja bila kitu. Gift yake inamtoa huku, inamleta mpaka. Hey, akifanya hivi, akifanya hivi, akifanya hivi. Na unaona ana enjoy. Ni gift yake imemleta wapi? Bwana Yesu atukuzwe.
Gift yako inaweza kukupeleka mahali elimu yako haiwezi kukupeleka. Unajua watu wanasema sikusoma. Na mimi nakuuliza, nani amekuitisha certificate hapa? Nani alikuitisha degree hapa? Bwana Yesu atukuzwe. Nani aliingia kwa praise team akaambiwa lazima ulete CV yako, lazima uwe na hii na hii? Kiheo kia mundu. Taiga kiheo, hebu sema kipawa cha mtu kinamfanyia njia, anakaa na wakuu. Hey, a man's gift makes room for him and brings him before great men. Great men. Tell your neighbor you have something. Hapa hakuna mtu alikuja bila kitu. Ati Mungu tu alikupeana kwa mama yako as a gift, akakupeana kwa jamii as a gift. Ati ikifunguliwa ni empty box. Hapana. Nataka nikuambie, lazima ujue kile ambacho uko nacho. Kile ambacho uko nacho kitakupatia kile ambacho hauna. Hujanisikia vizuri? Nasema kile uko nacho kitakupatia kile hauna. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Kila mtu ako na kitu cha eni. Bwana Yesu atukuzwe. Zingine tulizaliwa nazo, zingine tumepata baada ya kuokoka, zingine tumepata kupitia kwa walezi wetu wa kiroho. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Na hapa niseme hivi, wazee tunastahili kujua, wanaume tunastahili kujua mke ambaye umeoa ni nini yako nacho. Usikae na mtu ati huwa mtu mnalala kitanda kimoja na kung'orota na haujajua ni nani yako hapo next to you for 40 years, 30 years. Ndũĩ ũmuonaga no mũndũ wa gwathwo na gũkũmwo. Yaani haujui uwezo ulio ndani yake, unapoteza sana. Wanaume jua ni nini huyo mama ako nacho. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi tulikaa na wangu nikaona anaweza kuuza chochote. Simu yangu ikizeeka nianze kuuliza ni nani naweza uzia. Ananiambia lete nikuonyeshe. Na kwanza na make deal. Zamani ananiuliza utanipatia pesa ngapi? Hata kichuma, hii chuma tunatupa tu huko, tumeenda garage umerudi na chuma. Ananiambia hiyo chuma nitauza, weka vizuri. Saa hii nikitoka garage huwa anaulizwa hiyo machuma umeweka wapi? Nilipoona anajua kuuza, nikamuuliza ungetaka kuuza nini? Nikaona amen. Nikamwekea duka ya kuuza electronics na electricals. Hau andũ magũraga makĩendaga na matekwenda. Tondũ mũndũ ũrĩa wĩ hau kĩheo gĩake nĩ gĩa kwendia. Yaani gift yake ni ya kufanya nini? Ni ya kuuza. Hata wengine huwa anakuja tu ati nimesema tu nikusalimie. Wakiongea ongea kidogo, akismile kidogo. Wakiongea ongea, unasikia anasema na ile kitu utaniuzia pesa ngapi? We. Mwathani arogocwo. Jua ni nini ako nacho. Jua watoto wako wako na nini, sababu hawafanani. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Hata watoto Mungu amekupatia watoto, hata haujataka kujua huyu ni nini package hii. Hii gift na Mungu ni nini imefichwa ndani yake, ili uweze kudevelop kile ambacho Mungu ameweka ndani ya huyo mtoto. Hello, umwirage atuĩke ndagĩtarĩ tondũ wendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ. Kwanza atakusomea hiyo yako, akisha kumaliza akwambie sasa nipeleke ile yangu. Yako nimemali. Jua, taka kujua ni nini iko ndani ya huyu mtoto katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hello. Reverend Jeffrey ndiganĩirwo nĩwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hallelujah. Angalia ni nini uko nacho. Amen. Kile ambacho uko nacho kitakupatia kile ambacho Hauna. Amen. Kwa haraka sana, how to cultivate a transformative mind. How to cultivate a transformative mind. 1, know who you are. Jua wewe ni nani. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Luke chapter 1 verse 63. Biblia inasema Yohana alipozaliwa watu wao siku ya 8 walikuja. Twende hapo juu kidogo, 60 verse 60. Mamaye akajibu akasema la sivyo. Twende 59. Okay. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Huyu ni mtoto ambaye amezaliwa. Watu wa jamii na majirani wamekuja siku ya 8 ya kumtahiri mtoto. Mama wakasema aitwe Zakaria. Mamaye akajibu akasema la sivyo, mbali ataitwa Yohana. Wakamwambia hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Hakuna mtu katika jamaa. Halo? Wakamwashiria babaye wajue watakavyomuita. Akataka kibao. Babake alikuwa amefungwa kinywa. Kwa hivyo akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Mtoto amezaliwa. Watu wanasema, unajua kuna vile watu wamezoea maneno vile huwa inae, lakini mama amezaa mtoto ako na ufunuo. Baba ako na ufunuo, maana hajawahi kuongea tangu huyo mtoto atunge mimba. Wakasema aitwe Zakaria. Mama akasema hapana, aitwe Yohana. Hebu niulizie jirani yako, wewe unaitwa nani? Si ni vizuri kujijua? Ujue wewe ni na sababu labda huwa unaitwa jina ambalo sio lako. Kama unaitwa Zakaria, sababu ni desturi yao labda kuitwa hivyo. Unajua tumezoea tu vile tumezoea. Lakini mama alikuwa na ufunuo. Jijue wewe ni nani. John inamaanisha God is gracious, ni wa neema. Bwana Yesu atukuzwe. Alipoandika hivyo, mdomo ukafunguka. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Jua wewe ni na Bwana Yesu atukuzwe. Kama wewe ni mwana wa Mungu, amen. Kama wewe ni mwana wa Mungu, basi wewe ni mrithi pamoja na Kristo. That is who you are. Number 2, know where you are. Jua mahali uko. Know where you want to be. Know where you want to go. Jua mahali uko na mahali unataka kwenda. Jambo la kwanza ni unajua hata kuna watu hata hawajui wako na shida. Ni kuambiwa, huwa wanaambiwa na watu. Na kaitho rĩu rĩaku rĩtirona ĩ. Hiyo jicho yako hayo. Kumbe hata wewe hujui uoni. Jambo la kwanza ni kujua uko na shida. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo la pili ndio ujue utaitatua kwa njia gani. Na hii ndio maana unaona boma nyingi, jamii nyingi ziko na shida kwa sababu watu hawajui wako na shida. Amen. Jua kile unataka, jua mahali unataka kwenda. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo la tatu ni know what you have. Angalia ni nini, ujue ni nini uko nacho. Bwana Yesu ainuliwe. Number 5, set goals. Aim mahali unataka kufika. Amen. Ninaona mnachoka, sijakaa. Dakika 20 zimeisha. Nikimaliza ninamaliza. Bwana Yesu atukuzwe.
Number 6, make a determination to reach your goals. Hiyo ndio inaitwa passion. Say passion. Passion. Yaani kuwa na ule msukumo. Msukumo wa kufika mahali unataka kufika. Nimekuja kujua wamama wanakuwa na msukumo mkali sana. Amen. Akisema atanunua kitu, hata mnaweza kukunywa chai bila nini? Bila sukari. Na akiulizwa wanasema hakuna pe. Kwa kweli hakuna, kwa sababu ni ya sukari haiko. Si ya sukari hati. Ama unaambiwa na unasema, unaambiwa, unapewa na unaambiwa imekopwa kwa mama fulani na huwa inarudi na interest. Inarudi na unajua ninaogopa kuuliza ni wazee wangapi wamelipa na interest. Utashangaa sana kujua ya kwamba ilikuwa yake hiyo ngiri moja ulipewa na ukaambiwa inarudi na 200. Yake haitoki bure tu, sababu kuna mahali anataka kufika. Hata nilisikia kuna mwanaume ambaye alikuwa amekodisha nyumba na landlord ni mke wake na hajui. Mke wake ndiye amejenga hiyo plot. Amepea agent, alafu anampeleka hivi anamwambia kuna nyumba mzuri sana niliona mahali. Twende tufanye nini? Lakini upitie kwa agent. Na ukichelewa kidogo kulipa, unasukumwa sana. Unajua mmekaa na landlady na haujui. Mko na nani? Na wale agent wanasema hiyo nyumba ninakuja kufanya nini? Kufuga. Naye mama anakuambia mimi ikifungwa ninarudi kwetu kwanza. Utatue mashida yako nitarudi baadaye. Unajua anakuweka pressure sababu hataki ku come out clear aseme mimi ndiye landlady. Bwana Yesu atukuzwe. Ndona athuri meciria muno. Na hiyo ni determination ya wamama. Amen. Na hii mali yote bado ni yako. Bado ni hata hiyo rent unalipa ukilianga. Bado ni ya unajenga ingine. Rĩu ũkerwo wakũra wahana to kwenda kũruta rwara. Wakati huo ndio utaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia wamama makofi. Wako na passion, sema passion. Msukumo, yani ukitaka kujua mtu ni wa aina gani, ukitaka kujua mtu ni nani, angalia kwa passion yake. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Passion, msukumo ũrĩa akoragwo naguo. Hello. Bwana Yesu atukuzwe. Huwa msukumo ndio unasema wewe ni nani. Unajua unaweza pewa jina na si lako. Your real identity inajulikana mahali ambapo your passion lies. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Ninajua ya kwamba sasa tumesonga. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ gũthiĩ rĩu. Sasa ni kuso. Hatutakaa mahali pamoja. Hatutazunguka zunguka Kadesh Barnea. Hiyo tumehama kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimehama kwa jina la Yesu. Na leo ninataka jambo moja. Upigwe picha ya leo. Baada ya ibada upigwe picha. Unajua hatujawahi ona the better you. Yaani hatujawahi kukujua wewe ni nani vizuri. Wewe jipige picha. Alafu tukutane next year. Mwezi kama huu uangalie hiyo picha na ujiangalie ya siku hiyo. Baada ya kufanya jambo hili practically, utakuwa umesonga sana kwa jina la Yesu. Halo. Mfuko utakuwa na kitu katika jina la Yesu. Naomba Mungu ainue millionaires, billionaires ambao watasupport the ministry Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Ili injili iende haraka katika jina la Yesu Kristo. May God bless you. May God bless you. Ha, Ngai aromũrathima awapeleke kwa hatima zenu kwa jina la Yesu Kristo. No more delays. In the name of Jesus, sababu huu ni mwaka wetu wa divine. Hebu iseme kama unaamini. The year of, wacha turudie, tutasoma ile yote 2026. One, two, start. 2026, the year of, may God bless you. Tusonge kwa hiyo speed ya Holy Spirit to our destiny kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame. Tusimame tuombe. Okay, najulishwa watoto waondoke.